Yue bana, inakuwaje mdau wa InfoPlasi Media wa Story Code? Kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la Story Code. So kama bado hauja subscribe channel yetu, tumia sekunde kadhaa, bonyeza neno subscribe, kisha like, share, comment. Ukifanya hivyo unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata madini yote ya Story Code kupitia hapa InfoPlasi Media kila na endapo tunapo ya update. So utakuwa umetisha sana ukifanya hivyo. Bana, leo kwenye Story Code tuna kodi za 255 na moja kati ya story ambayo ina trend sana ni kumbukizi ya ndoa ama kumbukizi ya sherehe ya harusi ambayo inamhusu Nandy pamoja na Billnass. Kama una kumbukumbu nzuri hivi, ilikuwa ni mwaka 2022 tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, au wawili bana walifanikiwa rasmi kufunga pingu ya maisha. It means kwamba waishi wao kama wao hapa duniani mpaka na kesho mbinguni kwa Mungu. So walifanikiwa kufunga ndoa mwaka 2022 tarehe 17 mwezi wa 7, yani kama hii siku ya leo. So baada ya kufanikisha hilo jambo, hawa wawili kati ya Nandy pamoja na Billnass wameamua waisherekee hii siku kila mwezi na kila mwaka unapotimia. Yani kila unapofika mwezi wa 7 ndani ya mwaka na tarehe 17, basi nakuwa ni moja kati ya siku ambayo wanaifanya iwe na kumbukizi kiupande wao. So kama unakumbuka 2022 ndoa ilifanyika maeneo ya Mlimani City pale jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo hii sherehe ya harusi tulienda kuishuhudia live one, kipindi ambapo wanafunga ndoa wawili hao. So leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 2025, ni siku nyingine tena, na moja kati ya story ambayo ina trend sana bado inawahusu hawa wawili baada ya kuifanya hii siku ni siku fulani hivi special kwao, kwa kukumbuka kile kitu ambacho walichokifanya miaka ya au mwaka 2022. It means kwamba kufunga ndoa imekuwa story fulani hivi kubwa sana. So good news ni kwamba Nandy kuna namna vile ambavyo ameshow love kinoma noma hivi kupitia kwenye Insta story yake pale. Kuna kitu ambacho Nandy kama Nandy African Princess amekishare kiasi kwamba kina uzito fulani hivi wa maneno, na alikuwa amezungumza kwa hisia fulani hivi kali sana kiasi kwamba hata we pia msikilizaji, lakini pia mdau wa InfoPlasi Media, nikikusomea kile kitu ambacho Nandy mwenyewe amekizungumza na amekiandika pia kupitia kwenye Insta story yake pale, ni issue fulani hivi ambayo iko yani tuseme kama ni issue fulani hivi ambayo ni very sensitive kiasi kwamba kinakuwa vizuri zaidi ukikiacha moyoni mwako, kwa sababu watu hawapendi kuona kapo yenu naenda vizuri. So kuna baadhi ya mambo natakiwa tu yaache haido ndani ya moyo wako, and then mazingira mengine pia yaende. Lakini kwa Nandy ndani ya huu mwaka 2025 tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, ameona hapana, ngoja ni share kwa raia, kwa mashabiki zangu pia, lakini kwa wadau ambao wanaofuatilia kazi ya sanaa, jinsi gani ambavyo yeye amekuwa ndo kila kitu ndani ya maisha yangu. So mimi sitaki kuzungumza sana, nataka nikusomee au ninukuu kile kitu ambacho Nandy kama Nandy amekizungumza, lakini pia ameacha ujumbe fulani vya maandishi, yani ni caption fulani hivi ambayo ina ujumbe mzito sana. So hiki hapa ndo kitu ambacho Nandy kama Nandy alishare kupitia kwenye Insta story yake. Sasa Nandy aliandika kama ifuatavyo: mume wangu kipenzi, asante kwa miaka mitatu ya upendo, ushirikiano na uthubutu wa kila tuliwezalo. Neno nakupenda pekee halitoshi kuweka maana halisi ya nakupenda. Neno nakupenda halikamilishi maana halisi ya upendo wangu kwako, bali matendo yangu, heshima yangu, kujali kwangu, kuomba kwangu juu yako ndio maana halisi ya upendo wangu kwako. Mungu aendelee kukupigania kwa ajili ya familia zetu, aendelee kukuimarisha kwa ajili yangu, aendelee pia kukupa afya kwa ajili ya Kenaya na mapacha wako ambao wanakuja siku za hivi karibuni. Nikwambie kitu, you are so handsome, usoni mpaka mfukoni, sikuachi leo, kesho wala kesho kutwa. Na hata nikitangulia ubaki kwa ajili yangu ili tuje tuonane tena. Usimwache Mungu, usiache kunipa sasa, na Mungu hata kupungukia kamwe. Lakini pia akahitimisha Nandy kwa kuandika kwamba let's enjoy today, sababu tuna mengi ya kufurahia. Baraka ziwe juu yako my love. Happy anniversary roho yangu Billnass. So hicho ndo kitu ambacho Nandy alishare kupitia kwenye Insta story yake pale, na hii pia inadhihirisha kwamba bado ana mapenzi ya dhati na mumewe, na ni kitu ambacho atamani hata siku moja aje kuachana na mumewe. Imekuwa story fulani hivi kubwa sana. So hapo chini hapo kuna uwanja comment, hata wewe pia unaweza kuniambia kwamba ni kapo gani ambayo unayoiona iko na full hot kinoma noma hivi kwenye mahusiano, ukiachilia mbali hii ya Nandy pamoja na Billnass. Acha comment kwako, lakini Pia kwa hii story kama kuna chochote kile pale ambacho unaweza ukashare kwenye uwanja comment hapo, ina noma, we chora tu, itakuwa poa sana. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tuendelee kupeana story nyingi za burudani kama hizi hapa hizi. As you know, my name inaitwa LOD Icon, kinita mic controller fresh tu, na hii ni IP Online TV. Enjoy.